Ndani ya kipindi kizima cha Sifa Asubuhi. Mimi naitwa Albert Mwanyasi. Msikilizaji, leo nataka tuongee mambo ya numbers. Leo tunaongea mambo ya figures. Leo ni Thursday, tarehe 11 mwezi ni wa 6 2026, budget day. Leo hii bila shaka tunatarajia waziri wa fedha Mheshimiwa John Ng'ong'o Mbadi afike katika bunge la kitaifa asome yale makadirio na zaidi ya yote atuambie Wakenya anapanga vipi kuraise pesa, revenue ya kufanya ile miradi ambayo anaenda kufanya. Lakini before that, wacha tuangazie, unajua leo ndo anaenda kusoma, nataka nikupatie a sneak preview ya jinsi pesa zilivyotumika katika bajeti iliyokwisha. Nataka nikupatie, na si figures za kupendeza, si figures za kufurahisha hizi ambazo bila shaka msikilizaji nitakwenda kukusomea hapa. Nataka usikilize kwa makini. Kwanza kabisa, before that, nikufahamishe kwamba Kenya inaanza mwaka mpya wa kifedha mwezi ijayo, ikiwa na pengo la zaidi ya trilioni 1.1 katika bajeti, hali inaonyesha pengo kubwa kati ya mapato yanayokusanywa na serikali na kiwango cha matumizi yake. Msikilizaji, tunasema kwamba hali hiyo inaendelea kuibua wasiwasi kuhusu uwezo wa taifa hili kupunguza mzigo wa madeni na kufadhili miradi ya maendeleo bila kuendelea kukopa. Right? Make hii bajeti tuseme ni kubwa, ipo na pengo ya trilioni 1.1. Wewe unajua what 1.1 trillion means? Wewe unajua 1.1 trillion? Sasa hatuna hiyo pesa, lakini tumeweka katika budget. Na unajua kama hakuna hiyo pesa katika budget, it is simple. Tunaenda kufanya nini? Tunaenda kukopa. Tunaenda kukopa. Na nitakuwa nakuambia mambo ya mikopo. Hii mikopo hii, tulia hapo hapo, relax. Nataka nikufahamishe, nikwambia nakupatia breakdown hii mambo tumefanya kwa hii budget ya 2025 2026. Sasa kwa mujibu wa makadirio ya Wizara ya Fedha, serikali inapanga kutumia takriban trilioni 4.82. It is a historic budget. Hatujawahi kuwa na 4.82 trillion katika mwaka 2026 2027, na inatarajiwa kukusanya. Can you imagine? Unajua kila time tunapozungumzia mambo ya budget, na nakupatianga hii mfano. Kwa mfano wewe kwa nyumba yako, wewe uko na shilingi 200, ama kwa mwisho wa mwezi wewe unajua unapatanga shilingi 200, 200 shillings. Kama unapatanga shilingi 200, inamaanisha budget yako inapaswa ikuwe ya shilingi 200 kurudi nini? Kurudi chini. 200, maybe 150 ndio ka 50 kengine usave, right? Yani unasema expenditure yako, kile kitu utafanya mwisho wa siku inarotatia within hiyo 200. So inamaanisha hauwezi pita 200. Sasa sisi kama Kenya, budget ambayo tunatarajia kutumia 2026 2027 ni 4.82 trillion Kenya shillings. Ile mapato tunakadiria kukusanya ni 3.67 trillion peke yake. Hiyo ndio tunatarajia kukusanya. At the end of the day tunakuwa na pengo la trilioni 1.1. Na hili unajua serikali wanafanya nini kujaza hili pengo? Inakwenda kukopa. Sasa hii mambo ya kukopa hii sasa, kwa mujibu wa nyaraka rasmi za bajeti, tunaona kwamba mwaka ujao wa kifedha utafadhiliwa kupitia mikopo ya nje 99.5 billion na mikopo ya ndani itakuwa ni trilioni 1. So wamesema wataenda kukopa nje 99.5 billion, kisha hapa nchini wachukue NSSF pale, wachukue SHA pale, wachukue sijui wapi, waweke pamoja 1 trillion Kenya shillings, ndio pesa ambazo bila shaka tunatarajiwa kukopa bila shaka, na tutatarajiwa kurudisha. Sasa tusalia hapo katika budget. Jana the United Opposition, muungano wa upinzani umejitokeza kinaganaga Na ukapuuzilia mbali budget ambayo inakwenda kusomwa leo na Waziri Ng'ong'o Mbadi John. Na katika kikao kile na waandishi wa habari hapo jana, muungano wa upinzani Kalonzo Stephen Musyoka, Rigathi Geoffrey Gachagua, Eugene Wamalwa, Justin Muturi, Fred Okengo Matiang'i na viongozi wengine pale walizindua bajeti yao, wanasema the people's budget. Hii ndio budget ya mwananchi, hii ndio budget inajali maslahi ya mwananchi. Sasa jana ulizindua budget yao, wameita ni budget ya mwananchi, na wamewataka wabunge kukataa budget ya serikali ya 4.82 trillion pamoja na mswada wa fedha 2026 ukisema umeshindwa kushughulikia matatizo ya kiuchumi yanayowakabili wa Kenya. Sasa wakizungumza wakati wa uzinduzi wa hiyo People's Budget hapo jana, Kalonzo Musyoka amesema budget ya serikali itaacha nakisi ya zaidi ya trilioni 1.1 1.1 ambayo tumezungumzia, ambayo italazimika kufadhiliwa na mikopo, jambo analosema litaachia vizazi vijavyo mzigo mkubwa madeni. Muungano huu umependekeza kuongeza fedha katika elimu kutoka, maanake tunavyojua kwamba katika hii budget ni 668.3 bilioni ambayo zimetengwa. Sasa muungano wa upinzani wanasema elimu inapaswa ipatiwe 737.3 bilioni Kenya shillings ili kufadhili kikamilifu elimu ya msingi, elimu ya sekondari na elimu ya sekondari msingi, yani JS. Sasa pia umependekeza kupunguzwa matumizi ya usimamizi katika Wizara ya Elimu na kuelekeza fedha hizo kwa wanafunzi. Katika sekta ya afya vile vile upinzani umepanga kuongeza bajeti ya shilingi hadi 242.3 billion kurejesha mpango wa Linda Mama. Nasema mpango wa Linda Mama na Edu Afya unapaswa kurejeshwa katika budget, pamoja na kuongeza fedha kuhakikisha hospitali za umma zina dawa na vifaa vya kutosha. Waliahidi kufuta ushuru wa nyumba nafuu na kupunguza baadhi ya adha zinazochangia kupanda kwa gharama ya maisha. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alisema serikali ya upinzani itafuta ushuru wa nyumba mara moja iwapo itashinda uchaguzi wa mwaka 2027. Na ameonya pia Wakenya dhidi ya kununua nyumba za mpango wa nyumba wa nafuu au mali ya umma inayouzwa kabla ya uchaguzi. Wamesema msianze kununua hizi nyumba. Hizi nyumba wachaneni nazo Wakenya, msinunue hizi nyumba. Wacha tumalize election ya 2027. Manake tutafuta hii kama mambo. Sasa you can imagine uanze kununua nyumba saa hii, alafu 2027 labda upinzani umeshinda. Haya, ukishinda ufutilie mbali hiyo mambo ya nyumba, itakuwa namna gani? Itakuwa ni scandal juu ya scandal. Sasa nasikia wanaambia Wakenya msijaribu kununua. Hii ni kali hii. Sasa nataka sasa tutoke hapo. Nataka tuangazie vile ile budget ambayo ilitumika. Na nataka nikupatie tu vipengee vichache kuhusiana na jinsi budget ile iliyopita ya 2025 ilivyotumika. Sasa unakumbuka wakati wa maandamano ya Gen Z, baada ya yale maandamano rais akafanya nini? Akaondoa bunge, akaondoa bunge, akaondoa mawaziri, baraza lake la mawaziri wote akaondoa. Baada ya kuondoa mawaziri, moja ya vitu ambavyo alisema ni kwamba na majenzi walisema kwamba wanataka budget hii mambo ya kusafiri safiri ovyo ovyo, hiyo mambo ikato, mambo ya parastatal sijui ngapi, punguza hizo vitu, punguza punguza, sijui ofisi ya first lady, ya deputy, ya second lady, sijui ofisi ya prime minister na mke wake pale, hiyo budget yote itolewe, na hiyo ndio ilikuwa kubwa zaidi. Rais akasema sawa, it's okay, it's okay guys, relaxini. Mimi hii budget tumekata, tumenali tusomea hapo vitu mingi amekata, mambo ya kusafiri nini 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 nini. But guess what? Jana mkaguzi wa hesabu ametoa ripoti yake. And guess what? Imeonyesha kwamba serikali imetumia bilioni 17.3 kusafiri, 17.3 billion on travel. Kisha katika maswala ya hospitality, right?
Right? Mambo ya kujiburudisha na masuala kama yale, wametumia bilioni 4.9, 4.9 billion. Hii ni serikali, na inasemekana kwamba hii yote imetumika ndani ya miezi 9. Parliament na State House ndio wameonekana kutumia hizi pesa katika usafiri sana, kulingana na hesabu ambayo imetolewa, bila shaka inaashiria kwamba serikali ilitoa shilingi trilioni 3.4 ikatumia. Hiyo ni mambo ya matumizi, wacha tuachane na hiyo mambo ya matumizi, tuangazie hii mambo ya safari sasa. Despite persistent declaration of austerity measures na serikali, manake ilitangazwa, ripoti inaonyesha kwamba travel, pesa ya matumizi ya usafiri inaendelea kuongezeka siku baada ya siku. In fact imeongezeka hata zaidi ya hizo miaka zingine imepita. In total serikali ilitumia 17.3 billion both katika safari za ndani na nje. State House ndio inaongoza katika safari za nje only. Inafuatwa na wizara ya Foreign Affairs ambayo ilitumia 1.3 billion on foreign trips na 69 million on local travel. Katika afisi ya naibu rais, wakati huo huo vile vile inasemekana kwamba imetumia milioni 76 katika travel, katika mambo ya usafiri na vile vile katika maswala ya safari za ndani. Naibu rais anatembea sana ndani, milioni 222. National Assembly vile vile ilitumia 2.8 billion katika maswala ya kusafiri nje ya nchi. Alright, Julai mwaka 2025 kuelekea 26, while Kenya shillings 1.5 billion ilitumika katika safari za ndani. Vile vile masenators walitumia bilioni 1 katika kusafiri safari za ndani na bilioni 800 nukta bilioni 815 katika safari za nje. Katika maswala ya kujiburudisha, right? On hospitality expenditure, the entire national government ikiwemo parliament na judiciary ilitumia 4.9 billion, bilioni 4.9. Hii inaonyesha kwamba this is 33% increment, yani hii ni asilimia 33 ya nyongeza ya zile safari ambazo walikuwa wakifanya. Yani in short, kama last time walikuwa wakifanya safari, ile pesa walikuwa wakitumia ni 100%, sasa ongeza 33%, 133% katika maswala ya usafiri. In the same period under review, parliament yenyewe inaonekana kwamba ilitumia 283 million on hospitality. Bunge peke yake, mambo ya burudani hamna hamna, 283 million. State House, the Office of the Deputy President, Executive Office of the President collectively wao walitu mambo ya burudani tu hamna sijui nini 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 pale ni 703 million zilitumika katika mwaka huu wa kifedha. Bila shaka inaonyesha kwamba hizo bajeti ya kusafiri na hizi safari bila shaka sijui kama zinaleta maana kwa Wakenya, sijui. Sasa si hiyo peke yake, wacha nikuambie ingine sasa, sijui kama hii itakushtua zaidi. Sasa kuna ile pesa ya unajua katika serikali wanakuwa na budget, right? Bajeti ambayo inawekwa kabisa kama hii ya sasa tunaongelea mambo ya 4.8 trillion, right? Lakini kuna pesa ambayo serikali inaruhusiwa kutumia, alright? Serikali inatumiwa kutumia wakati inaitwa emergency cases. Emergency cases. Serikali unakuta sometimes pesa all of a sudden imeongezeka kutokana na ile kiwango walitarajia kutumia. Sasa na unajua ni emergency cases. Sasa nataka tuangalie vitu hapa kama kuna kitu yote emergency hapa ilitumika. Serikali ilitumia bilioni 200 in unplanned expenditure ndani ya miezi 9 ya budget ya mwaka huu ambao tuko, ambao tunakwenda kumaliza in the next 20, is it 22 days or 19 days? 19 days. Kulingana na controller ya budget, bila shaka inaonyesha kwamba expenditure ilikwenda katika maswala ya kulipa madeni na vile vile State House.
Tunasemekana kwamba ilitumia bilioni 4.4 nje ya budget ambayo ilikadiriwa. Manake unaambiwa kama State House labda umewekewa bilioni yako ni wewe unapaswa budget ambayo umetumia unapaswa kutumia unapatiwa for example 2 billion. Sasa yeye kando na in fact ile ambayo ilipatiwa katika hiyo government ilikuwa ni 2.5 billion. Hiyo ndio ilikuwa imewekewa, lakini wametumia 4.4 billion zaidi. Ile walitengewa walitumia wakamaliza, alafu wakaongeza ingine 4.4 billion ndani. Inasemekana in fact 2.5 billion walikuwa wametumia ndani ya 6 weeks. Yani 2.5 billion unatumia ndani ya wiki 6. Hey. Pia level ya spending imeonekana kwamba imeongezeka kwa kiwango cha juu zaidi. National Treasury inasemekana kwamba iliitisha 276 billion. Hizi ambao kumbuka ziko katika budget, hii imezidi katika budget. Pia inasemekana kwamba waliitisha 206 billion. Hii inaonyesha 490% increase compared to similar period mwaka uliopita. Yaani hii inaashiria vipi? Inaashiria kama mwaka uliopita hii mambo hii ya hii pesa ya emergency labda mlikuwa na 100%, labda mlitumia 100 million. Sasa mmefikisha mpaka mmeenda almost 206 billion katika kuongeza. So out of the approved expenditure ile ambayo inaonekana hapa bila shaka 19.5 billion ilikwenda katika masuala ya development programs, 185.3 billion ikaenda towards recurrent expenditure. Kulingana na vile vile hesabu ambazo naona wale ambao the state department ya internal security and national administration ilitumia 6.1 billion outside budget allocation. Yani wao walitumia 6, ile yao walizidisha na 6.1 billion. State House ilitumia zaidi 4.45 billion. Special Programs Department wao walitumia 5.6 billion. Lakini sasa hii, okay, sasa hii nakubaliana nayo. This one, the Special Program Department ilitumia 5.6 billion largely on interventions ambazo tulishuhudia. Kuna baadhi ya maeneo ambayo yalipata drought, mambo ya ukame. Tunakumbuka chakula ilikuwa inasambazwa hapa. Hii inakaa inaeleweka. Sijui walitumia nyingi zaidi, but ukiniambia ilitumika for emergency ya drought, that is, hiyo inaeleweka. Sasa hawa wa State House emergency yao sijui. Sports Department wao wametumia yao zaidi 3.9 billion. Hata sports pia naweza kidogo, kwa sababu kuna huu uwanja ulikuwa unajengwa. Lakini kwa nini haukuwekwa kwa budget? Mbona haukuwekwa kwa budget? Najua ndio tunapaswa kufanya nini Africa Cup of Nations nafikiri 2028, 2027, 2028 tunapaswa kufanya hiyo, hiyo inaeleweka. Lakini mbona haikuwekwa kwa budget? Si walijua kuanzia kitambo. Teacher Service Commission pia 7 billion through supplementary withdrawals. Okay, tunaweza sema ni sawa. Lakini hii nyingine hii ya State House sijui wapi na wapi. In fact, hey, sasa wacha nikwambie hii vile hii pesa. On January 19th State House inasemekana ili withdraw 353 million. Kumbuka ni hizi zenye zimezidi 353 million. 11 days later wakatoa ingine 380 million. A week later, February 5th, State House received approval ya withdraw 395, 396 million. Kidogo kidogo 258 million on February 11. The controller's report inaonyesha kwamba February 19th State House ikatoa tena 291. A week later 390 million. An additional 381.8 million February 27th. Ish! Yani pesa ina hey. Ay, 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 ay. Hii ni zaidi. Hii ni zaidi. Tuko Kenya guys. Welcome to Kenya. Nataka nitoke hapo katika mambo ya pesa, manake nimeongea sana mambo ya pesa. Nikwambia mambo mengine. So nakumbuka ile story ya Ebola. Mambo ya Ebola ambayo Kenya ilipatia nafasi US kuanzisha kituo cha quarantine kule Laikipia. Na baada ya hapo koti ikasimamisha hiyo mambo, akasema mambo ya kuacha kwanza hii kesi tusikilize, lakini hicho kituo kikaendelea kutengenezwa sasa. Lakini kilipoendelea kutengenezwa sasa, Katiba Institute imekwenda mahakamani kushtaki Attorney General Daktari Oduor na waziri wa afya Aden Duale, wakisema hii ni contempt of court, hawajaheshimu maagizo ya koti yaliyotolewa tarehe 28 mwezi Mei mwaka 2026, na hivyo wamekwenda kuwashtaki kwa kukiuka na kwenda kinyume cha koti jinsi ilivyosema kwa njia ya sawasawa tena zaidi. Right? Jambo la mwisho ambalo ningependa kujuza bila shaka ni kwamba tukisalia tu papo hapo katika masuala ya kile kituo cha Ebola. Jana pia kulishuhudiwa maandamano mengine. Polisi ilibidi warushe vitoza machozi na kuwakamata waandamanaji kadhaa waliokuwa wakipinga ujenzi wa kituo cha kutenga wagonjwa wa Ebola kinachofadhiliwa na Amerika katika kambi ya jeshi ya angani ya Laikipia Nanyuki. Waandamanaji hao walikusanyika karibu na kambi hiyo wakidai kuwa serikali ya Kenya na Amerika zinapuuza amri ya mahakama na maoni ya wananchi kwa kuendelea na mradi huo wenye utata. Maandamano yalifanyika tena jana kuhusiana na mambo hayo. Ya mwisho tu kisha nikufungulie simu yangu ni kwamba huku shule mbalimbali nchini Kenya zikikumbwa na wimbi la vurugu za wanafunzi ambao zimesababisha kufungwa kwa muda kwa taasisi kadhaa, picha inayojitokeza inaonyesha malalamiko yanayofanana na wanafunzi na wadau wa elimu. Mali ya thamani isiyojulikana imeharibiwa katika baadhi ya shule baada ya wanafunzi kuzua vurugu, huku tukio baya zaidi likiwa ni vifo vya wanafunzi 16 katika shule ya sekondari ya wasichana utumishi Gilgil. Sawa, sasa ingawa kamati ya kitaifa ya ushauri wa usalama haijatangaza matokeo ya kikao chake kuhusu hali hiyo, mahojiano na wanafunzi na walimu yameonyesha kuwa shule nyingi zinakabiliwa na msongamano mkubwa wa wanafunzi, huku changamoto zikianzia madarasani, mabweni, vyoo, sehemu za chakula na maji. Katibu wa elimu ya msingi Profesa Julius Bitok amenukuliwa akisema kuwa shinikizo la mitihani ni mojawapo ya sababu zinazochochea migogoro hiyo, huku baadhi ya wanafunzi wakilalamikia pia uongozi wa shule kwa ukali kupita kiasi. Wimbi hilo limevuruga na limegusa hata shule ambazo hazikujulikana kwa migomo kama vile Alliance High School, Mang'u High School, Lenana High School na State House Girls vile vile halijaanza kuwa na migomo hiyo. Sasa waziri wa elimu Julius Ogamba amesisitiza kuwa shule zitaendelea kufunguliwa hadi likizo fupi ya katikati ya muhula itakayoanzia Juni 24 hadi 28, ikisema kuwa ni sehemu ndogo tu ya shule zilizoharibika. Ogamba amesema kuwa kutakuwa na ukaguzi wa miundombinu ya shule na kuhimiza mazungumzo bora kati ya walimu na wanafunzi ili kuzuia vurugu. Kulingana na taarifa kutoka kwa wadau wa elimu, kuna ushindani mkubwa wa rasilimali katika mabweni, madarasa, vyumba vya chakula na vituo vya maji. Katika shule nyingi idadi ya wanafunzi imezidi uwezo wa miundombinu iliyopo. Walimu wanasema baadhi ya wanafunzi hulazimika kulala wawili katika kitanda kimoja kutokana na msongamano, huku wengine wakilazimika kuwa chakula hakitoshi kutokana na ongezeko la wanafunzi. Wanafunzi wengine wanasema bana, chakula hata haitoshi, inakuwa na masuala kama haya. So ni baadhi ya mambo ambayo ripoti ambazo zimetoka na niliona jana kumefanywa mabadiliko katika Wizara ya Elimu. PS wa elimu alibadilishwa. Niliona jana, acha ni confirm. Acha ni confirm. Manake jana niliona hayo mabadiliko ambayo yalikuwa yametekelezwa na Rais William Ruto. Ndio. President William Ruto reassigned Julius Bitok from State Department of Basic Education to the Ministry of Tourism. Alright? So amemtoa huyu Julius Bitok ambaye amekuwa katibu katika Wizara ya Elimu, ameondolewa katika docket hiyo ya Wizara ya Elimu. Ni jana hiyo imefanyika jana, na akatolewa sasa akapelekwa katika Wizara ya Utalii. Na sasa John Ololtua ambaye alikuwa katika Wizara ya Utalii ametolewa katika Wizara ya Utalii akawekwa katika education, katika elimu. So ni mabadiliko ambayo yamefanywa bila shaka jana na waziri John Lekakeni Ololtua amechukua sasa wizara ya elimu, huku ambassador Professor Julius Bitok sasa anakwenda katika masuala ya utalii. Bila shaka ni mabadiliko ambayo tuliona yakifanyika siku mbili moja iliyopita kwa njia sawa tena zaidi. So ni baadhi ya mambo tu ambayo yanaendelea kujiri ndani na nje ya kaunti hii yetu Taita Taveta. Nataka ni kufungulia simu yangu nisikie kauli yako ni ipi kuhusiana na bajeti ambayo inatarajiwa kusomwa hii leo, kuhusiana na bajeti ambayo wale United Opposition wametaja, kuhusiana na utumizi wa pesa ile ambayo nimekutajia ya bajeti iliyopita. Bila shaka umeridhishwa na jinsi hizi hela zilivyotumika bila shaka katika hizo budget. Duale anapelekwa kotini, hajaheshimu mahakama. Bado waandamanaji wanaendelea kushuhudiwa kule Laikipia kutokana na mambo ya Ebola, na vile vile tumeona katika wizara ya elimu mapendekezo kadha wa kadha yametolewa, na vile vile wanafunzi wamezungumzia kauli zao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikisababisha unrest hizi ambazo zimekuwa zikishuhudiwa. Mtazamo wako ni upi? Mabadiliko ya katibu katika wizara ya elimu Bi Julius Bitok ameondolewa na kukaletwa PS mwingine vile vile. Hisia zako ni zipi? Kuja uzungumze nami sasa. Simu na WhatsApp ni 01 13770266, 01 13770266, alafu SMS namba 01 1371 9439. Sifa, hello.
Hayo nayo my brother, wacha tuanze moja kwa moja eh?
Yes my brother. Kaende sana.
Wacha nianze kwa sana mambo ya elimu. Nadhani mahali tumefika ndugu yangu, ni jambo ambalo inataka watu wote walifikirie tena hii jambo eh?
Ndio.
Tukianza na wazazi nyumbani na turudi kwa walimu.
Ndio.
Tukianza kwa wazazi, nilitangulia kusema saa hii wazazi huwa wanachiaga watoto wao sana freedom wakiwa manyumbani.
Ndio.
So wanapoenda pale shuleni, ile freedom ambayo wamezoea kuwa naye pale nyumbani wanakosa, kwa sababu pale shuleni kuna sheria fulani ambayo lazima waifuate. So wakilinganisha hiyo sheria, ile freedom ambayo wanakuaga naye pale nyumbani na ile ambayo wanaenda kutana pale shuleni, inawafanya sometime wanakuwa na yale mambo ambayo tunayaona, kwa sababu unakuta kwamba kuna watu wameenda pale shuleni, nia yao ni okay, kwao ni matajiri, wacha niseme hivyo. So unakuta kwamba wameenda pale kwa sababu ya usumbufu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo muhimu sana wazazi watoto wanaporudi manyumbani, hii turudi sasa tufikirie hii malezi ambayo tunalea watoto wetu sasa tunawalea kwa njia gani, ili tujaribu, kwa sababu imefika to the next time, tumeona sasa kwamba imebadilika, sasa imekuwa ni FIFO.
Ndio.
Tumeona yale yametokea Gelegele, eh?
Ndio.
Tumeona kabisa, mna mtu hajaona katika ile CCTV ilikuwa inaonyesha kwa kiasi kwamba mtoto wa mzazi mwingine anafungia mtoto mwingine na kumchomea ndani ya nyumba. Hiyo ni jambo la kuumiza sana. Hebu tuangalie wazazi, turudi manyumbani, tuangalie watoto wetu.
Ndio.
La pili, makanisani.
Ndio.
Hebu pia makanisa tuangalie wale watoto ambao tunakuaga nao makanisani, turudishe maadili mema kwa watoto. Tuwe na masemina, tuwe na workshop ya kufundisha watoto wanapokuwa likizo, na pia tutangamane na wao.
Ndio.
In fact tunaweza kuwa na masemina, tuwe na mambo kama michezo michezo pale kanisani, ama yani tujaribu tuwe na njia ambayo tunaweza kuongea na hawa watu, kwa sababu mahali imefikia, naona kwamba tunaelekea kubaya. Nirudi tena nyuma kidogo kwa wazazi.
Ndio.
Unakuta mzazi yuko na mtoto wake, yeye anaenda kanisani, anaacha mtoto kwa sababu ameshakuwa mtoto 13, 14, huyu mtoto sasa unakuta kwamba mtoto anaweza kujitawala.
Ndio.
Mzazi anaacha mtoto wake nyumbani na simu kubwa, yeye anaenda kanisani, hajui mtoto pale nyumbani nini anafanya na ile simu yake.
Ndio. Ndio.
Sasa mtoto ni mtoto hadi afike miaka 18. Kwa hiyo wazazi tuache tuogope watoto wetu, tuhakikishe kwamba tumewahandle watoto kwa in a very friendly manner.
Ndio.
Kwa walimu pia, unakuta mwalimu sasa, mwalimu anasema kazi yake ni darasani.
Ndio.
Walimu wengi wameacha kazi ya kucancel watoto mashuleni.
Mwalimu anaingia darasani kama ni mathematics 45 minutes anaingia, kishamaliza hataki kujua ni nini ingine inaendelea pale darasani. Akimaliza kazi yake kama ni out ameenda out, lakini hataki kujua ni nini kinaendelea pale. Kwa hiyo pia walimu pia wao ni wazazi, waangalie hata pamoja na kwamba kuna press kidogo kwa serikali, lakini kuna ubinadamu.
Ndio.
Hata wao ni wazazi. Wahakikishe kwamba wanatengeneza muda mzuri kuwa na wale watoto pale shuleni. Na masheria pia, kama kuna sheria ambazo pia zinakandamiza watoto, walegeze pia. Nimemaliza hiyo. Wacha niingie kwa upande wa upinzani na serikali. Ndugu yangu, upande wa upinzani na serikali, mimi nikisema tu kulingana na hii budget ya kina Kalonzo, ndugu yangu, hii ni kichekesho.
Ndio.
Hao watu wametoa budget na hiyo budget yao hata hamna kitu wanafanya nayo. Wao wenyewe ni kana kwamba, unajua sometimes tunaweza angalia mchezo, mwe mshabiki ukiwa pale nje, ukiona mchezaji anacheza boli pale, unaona kama kaboli fulani kamekuja, unasema angepiga tu kichwa hivi ingeingia. Lakini hujui kwamba mjamaa alikuwa amesimama katika nini gani. Kwa hiyo tuangalie pia, kwa sababu mimi naona kwamba kwa jamaa ni ile tu wanatafuta kiki, wacha tuseme wanatafuta kiki ya kisiasa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naomba tuangalie upande wa budget pia, hiyo sio tuseme tu serikali watumie hii budget ambayo wanatutolea vizuri. Na upande ya safari, ni vizuri tuambiwe huyu jamaa ameenda safari ametumia kiasi gani ya pesa, na hii safari yake imelete nini.
Ndio.
Tusiambiwe tu ile pesa ambayo ametumia.
Ndio.
Tuambiwe pia hii pesa ambaye hii safari baada ya kwenda kama saizi yako nje. Tuambiwe pia, tuelezwe hii jamaa ameenda Ulaya, ameenda wapi?
Ndio.
Hii pesa ametumia bilioni ngapi? Na hii safari imeleta bilioni ngapi? Ndio tuanze sasa kujua kwamba tunaenda hasara ama kuna kitu tunapata.
Ndio.
Kwa sababu juzi nimeona sijui kuna watu karibu 1000 sijui wametafutiwa kazi wapi. Nimeona pia mambo na majani, vitu kama hiyo.
Ndio.
Tunataka pia tuone hii safari kweli inatuletea faida. Ili tuache tena kuongea mambo, tusikute tunachapa mtu.
Ndio.
Na kumbe labda hii safari si ya bure, si utalii anaenda. Ili tuwe wazi ama tuweke wazi, tuambiwe jamaa ameenda mahali fulani. Amekuja na ametumia shilingi fulani.
Ndio.
Je, ni negative ama ni positive? Asante ndugu yangu, acha nifungue njia.
Nikuulize.
Niulize.
Kabla uende, wewe unazungumziaje kuhusiana na hii story ya hii budget ya hii mwaka enye ni 4.82 trillion, lakini ile Kenya tunaweza sisi kupata mapato yenye sisi tunaweza ni 3.67 ambayo sasa inaonyesha kuna deficit ya 1.1 trillion ambayo tutaenda kukopa. Wewe unaona ni jambo la sawa ama tungeishi na minzi zetu?
Sasa ni kweli, lakini ndugu yangu acha nikuulize. Unajua sasa wananchi wa Kenya tumekuwa na, wacha niseme mambo mengi, tumekuwa na siasa mingi. Unajua ndugu yangu, you see 2024 2024 ndio kulikuwa na budget ambayo ilikuwa imekataliwa.
Ndio.
Na kulingana na vile rais alivyokuwa anadai ama kulingana na serikali vile ilikuwa inasema, tulikuwa tunataka ili tupate pesa mingi kutoka wananchi.
Ndio.
Ili tuache kukopa sana. Nadhani kana kwamba tunataka maendeleo. Leo hii kama kwa mfano hii barabara yetu ya kutoka Taveta mpaka Lasi haijatengenezwa, tutaanza kulaumu serikali.
Ndio.
Serikali itapata wapi pesa kutengeneza kama tumenyima ushuru na huku tena tunanyima kukopa? Kwa hiyo sometimes tuangalie.
Ndio.
Lazima tunataka maendeleo. Mashule ndio hii sasa hii tunasema watoto wamekuwa wengi mashuleni. Madarasa inatakiwa.
Ndio.
Serikali itapata wapi pesa ya kutengeneza madarasa? Walimu ni wachache shuleni.
Ndio.
Serikali itapata wapi walimu kama hataajiriwa?
Ndio.
Na kuna wasomi wengi pale nje wanataka waajiriwe. Kwa hiyo pia kuna mambo mengine lazima tuangalie.
Ndio.
Tusikute tunachapa hata pale hata kwako nyumbani. Kuna mambo mengi sometimes unasema wacha nijifinye, nikope ndio watoto wangu waishi.
Ndio.
Hiyo ndugu yangu. My brother, hiyo ni Boni Emmanuel.
Haya.
Asante.
Imasa huyo, asante sana Imasa. Mtazamo wake huo ambao umeelekeza kupitia Sifa 107.7 FM Pumzi Safi ya Uhai, sema tusinyime serikali hela. Sifa hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, Pastor Augustine, karibu sana.
Pastor Augustine nikiwa sasa mimi sitaki mambo mengi. Huyu jamaa kuna kitu amezungumza hapo. Mambo ya shule hata inachokesha watu.
Ndio.
Mara hii, mara hii. Yaani Kenya iko na vituko vingi tu.
Ndio.
Rais ameenda Amerika. Ametumia pesa.
Ndio.
Zile zimekuja ni ngapi? Maana huwezi kuwa unapata mshahara wa 10,000 na wewe unatumia 20,000.
Kweli, kweli.
Wewe utakuwa mwizi tu.
Itakuwa ni mwizi, unatoa wapi hizo zingine?
Hivyo hivyo tu tujiulize. Haya. Yaani nyinyi pesa zenu laki ni trilioni 3.
Ndio.
Trilioni 1 mmeiongeza hapo juu. Hiyo ni mikopo hiyo.
Ndio.
Ndio.
Ndio kweli kabisa.
Sasa hiyo nchi inajiweza inaweza kujiongoza kama nyinyi hamwezi kujiongoza mpaka mtegemee mkopo. Wale watu mnaokopa wakisema hatuwakopeshi. Inaonyesha kama huo mkopo ulikuwa unategemea kununua madawa, madawa atakuwa.
Ndio.
Huo mkopo ulikuwa unataka kulipa madaktari, madaktari watalipa. Ndio na kumbe ndio mara nasikia mara unasikia watu wa kaunti miezi mitatu hajalipwa, mara minne, mara mbili, mara kesho amelipwa. Yaani mkopo huku, hiyo ni serikali gani inaelekea wapi? Haya. Rais alisema walipe ushuru. Wajitegemee. Hakuna mwananchi anakataa, lakini hizo pesa zinaenda wapi? Hizo pesa tunalipa ushuru zinaelekea wapi?
Ndio.
Ufisadi umejaa, zinaelekea wapi? Hebu niambie. Yaani unaniambia mimi nilipe ushuru, pesa za kujivinjari. Hizo zimewekwa hapo, mara nini, safari za ndani kwa ndani, mabilioni. Yaani sisi ni watumwa, tutoe pesa alafu wengine kwao ni sherehe. Hivi hivi.
Ni kupiga sherehe.
Yaani mimi nikutole, mimi nina sacrifice, mnanikata pesa. Mimi ukiangalia SHA, nakaa nimeketi tu, kaa imekatwa, SHA imeenda. Kila mwezi niambie, na niko hapa nyumbani. Sisi ni watumwa wenu, tuwapatie pesa mpige sherehe, sisi tupate shida. Hakuna mwananchi anakataa kulipa ushuru.
Ndio.
Ushuru unatumika vipi? Mtu juzi anatolewa pesa nyumbani kwake, pesa nyingi. Ni wangapi Kenya?
Ndio.
Mimi kama ni ushuru hakuna kulipwa, unaona kama Kalonzo hivi, Kalonzo analipwa pesa, analipwa pesa.
Hakuna pension yake, anakulanga.
Niambie ya nini? Ukiangalia ile pesa inalipwa Uhuru vile amestaafu ni pesa ngapi? Wafanyikazi sio ngapi? Magari ni pesa yetu. Punguza magari, punguza ushuru wa kina Uhuru. Haya, tukija hapa hata mshahara wa rais upunguzwe, wabunge wapunguziwe.
Ndio.
Nasikia mambo ya kuwa na hii mambo nominated councillor ni MCA wana faida gani kwa mwananchi? Hatoi basari. Mtu ameingia pale amechukua gari la milioni 5, milioni 2.
Ndio.
Yaani sisi wananchi wanyonge tumefanya watumwa na watu wachache. Mambo ya nominated ni John MCA, women rep, toa hiyo maneno. Alafu mishahara yote ipunguzwe ya wabunge, mishahara.
Ndio.
Magari watakuwa nayo tembelee. Mishahara punguza, wa rais punguza. Kwanza kama mimi kwa mtazamo wangu kama ingekuwa vizuri, hii mambo ya useneta ingetolewa. Seneta kabisa iwe ni tume tu ya kuangalia, tume peke yake. Seneta toa kabisa. Hata hii kiti ya women rep ati ni mbunge wa wananchi hapo ndani. Mimi kiangalia kwa upande mwingine hivi vipindi toa na mishahara zipunguzwe, wananchi wapate nafuu. Hii pesa tunalipa inaenda kwa nani? Watu waende kujivinjari.
Ndio.
Mungu abariki Pastor Augustine.
Asante. Asante. In fact, Pastor Augustine anasema hii mambo hii ya vyeo hii tukate kate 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 tupunguze. Senator, women rep, tuondoe hiyo maneno hiyo, tuondoe. Ndio hii pesa. Lakini sasa tukiondoa hii pesa hawataendelea kukula? Sifa hilo. Yeye.
Habari ya leo.
Salama sana.
Nimesikia umeleta mjadala kamili.
Mambo imechemka.
Mambo yamechemka kweli.
Ndio.
Hata nilikuwa nataka nitoke niende kazi lakini niliona lazima nichangie.
Ehe.
Mimi msukumo wangu kwanza tumeongea shule zaidi.
Ndio.
Acha niende kwa budget.
Ehe.
Hiyo budget Albert, mimi Joyce.
Ndio.
Nikiwa na shilingi yangu 10. Ndio iko kwa mfuko.
Ndio.
Hiyo ndio na bajetia. Sasa nikiwa na shilingi 10.
Ndio.
Niende kubajetia 500.
Hii ingine utaenda kuiba?
Hiyo 490 natoa wapi?
Unaenda kuiba?
Naenda kuiba.
Ehe.
Wajua ndio Biblia inasema ya kwamba tunapotea kwa kukosa maarifa, hatuna hekima.
Ndio, ndio.
Kenya tujibajetie pesa yetu ile tuko nayo. Tujifinyilie kwa ile pesa yetu kidogo tuko nayo.
Ndio.
Ndio tutumie. Hizo safari zenye Prezo alidanganya majenzi eti anazikata na hizo ndio zimekula pesa ya Kenya zaidi.
Ndio.
Jamani, huku Kenya tunafungaga macho. Lakini kule mbele viongozi wetu wanajuaga juu wao, tuseme wao ndio wanasemaga ndio kusema.
Ndio.
Hata tukisema tutatuambia tutafanya, lakini wakienda pale wanafanya vingine.
Ndio.
Juu wangefanya vile Gen Z walikuwa wanataka, hatungekuwa na hilo deni kubwa hivi.
Ndio.
Na wala hatungekuwa na maisha ya gharama. Unajua hizi gharama zingine zinaongezewa na haya madeni.
Kweli.
Tustruggle tulipe deni tukope ingine.
Kweli.
Tulipe ingine tukope ingine. Tutatoka lini kwa madeni?
Ndio.
Mimi naomba tu wapunguze hizo safari. Juu ushuru wetu si wa starehe. Viti vyao vikue na mamshahara yapunguzwe na starehe za ma MPs zipunguzwe.
Ndio.
Hawa wakubwa hata prezo wapunguze hizo safari zimezidi.
Ndio.
Kazi kama ni maendeleo, siku hizi mtu anaweza nini kwa mtandao na ajue nchi fulani inafanya hivi.
Ndio.
Na alete hapa Kenya.
Kweli.
Si alisema watafanya kwanza, aliambia majenzi watafanya safari watafanyia kwa mtandao.
Ndio.
Mitandao zilienda watu wakaanza kupanda ndege tena.
Tena.
Anyway,
Ndio.
mimi namunga Pastor Augustine mkono kabisa ya kwamba hii tunawafanyia kazi ili waende kwa starehe zao. Lakini naomba kama nini zetu, mchango zetu huwa zinasikika. Hebu tujipangie budget ya pesa ile tuko nayo.
Ndio.
Sasa tumejipangia budget kuna 120.
Ndio.
Hiyo 120 tutaitoa wapi? Si wangefanya budget ya ile pesa iko, wanajua hii tunaweza kuimudu, yani this, tunaweza afford hii.
Ndio.
Na wafanyie budget ile tuko nayo tu, ile tunaweza afford.
Ndio.
Yangu tu ni hayo.
Asante Joyce, asante, asante tena.
Asante sana, dakika na siku njema.
Nawe pia vile vile, bila shaka ni Sifa. Hello.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uko fresh?
Niko fresh.
Albert kama kei kubwa.
Yes.
Sasa watoto shule zimekuwa tu nyingi sana, yani karibu kila kona. Hii ni jambo la kitaifa, janga la kitaifa.
Ndio.
Wapange mkakati wasikize watoto. Kama maana katika imekuwa ya historia, hakujawahi kuwa hivi tena katika mashule yote. Kuwaga ni baadhi ya sehemu. Lakini sasa ni Kenya nzima, inafaa kuwa janga la nchi. Na kama ni uongozi wamesikizwa sikizwa, wamefanya research kwa huo muda ambao tangu zianze kuchomwa. Wameona shida pale iko kwa uongozi nini management.
Ndio.
Waangalie, maana tayari kunaelekea kubaya, na mimi ndio nashangaa. Tuombe Mungu sana, kwa sababu kama kitu kama shule za secondary serikali inashindwa kucontrol. Je, haya mambo ya uchaguzi mkuu itakuwa ni vipi?
Ndio.
Maana hawa ni watoto, hawa ni wadogo, hawa si wale outsiders universities, hawa ni secondary tu.
Ndio.
Na wengi ni wale wameingia grade 10. So hii ni changamoto moja ya kuangalia, kumulika mbali.
Ndio.
Tukiingia kwa hii mambo ya budget, wangeenda waige mfano kwa marehemu rais wa Tanzania Magufuli.
John Pombe Magufuli.
Yeye alipoingia Tanzania ilikuwa hawatoi ushuru. Mambo yalikuwa hakuna maendeleo hivi mengi. Lakini ile mbinu huyu rais alichukua kutengeneza ile nchi ilikuwa imependeza mpaka leo hata akiamka anapigiwa kura.
Ndio.
Maana ushuru mkubwa alichukua kwa matajiri. Maskini hakumnyanyasa, lakini Kenya ya leo, yani maskini anazidi kuwa maskini, tajiri anazidi kuwa tajiri.
Ndio. Ndio.
Yaani kulingana na utafiti wangu, hii pesa ambayo inatengwaga ya bajeti nyingi kwa hii miaka 3 imekuwa ni ya kupiga kampeni.
Ndio.
Haijakuwa ni ya kufanyia mwananchi mambo ya kumwendeleza. Sasa kama itaongezeka na hiyo budget, hiyo pesa iko juu, iwe ni ya kukopwa.
Ndio.
Hata wale watoto ambao hawajazaliwa watakuwa wanadaiwa. Maana sisi tayari sasa sisi tunadaiwa ambao tuko hai.
Ndio.
Sasa hapo tunauzwa. Itakuwa hakuna movement, hata ule rais atakuja atakuwa na kibarua kigumu sana.
Ambao wanaunga mkono wafuate hata rais huyu alitoka, huyu Kibaki alikufanya ekonomi nzuri sana.
Ndio.
Maana sasa kwa mfano akisema anaenda ni hii mkutano wa kwenda kuzindua inaitwa hii pesa kwa vijana hii wanapewa Nyota.
Nyota, ndio.
Magari 200.
Anaenda kuzindua Nyota.
Ndege zinaingia hapo. Wanaenda kupeana milioni 100 na wanatumia milioni 80.
Ndio.
Kwa zile gharama tunashindwa kukopa. Haya, hawa wakienda kama ni MCA wanajiangalia wataongezwa pesa vipi?
Ndio.
Nani maseneti wakiketi wanaangalia wataongezwa vipi? Hapa ingekuwa rais awe na say kwa sababu ndio the final. Waangalie useme wabunge mmeenda sana bwana.
Ndio, ndio.
Hapa tunafaa tuangalie. Maana si hii yote iko chini yake.
Kweli?
Maana Kibaki hiyo ndio ilimsaidia, Magufuli hiyo ndio ilimsaidia. Alikuwa ndio the final say.
Ndio.
Kama ni Nyota inafumbuliwa, si lazima magari yote yaende bwana.
Kweli? Kweli?
Si lazima hizo ndege ziende. Hawa watu wazito wazito jioni wanakuwa wanataka kitu. Sasa rais bwana aenda na watu wawili watatu.
Ndio, ndio.
Enda ama hata uko na wakilishi kila mahali, wabunge wako. Kama ni Mwatate ama governor, mwambie governor niwakilishe hii sikupeana pesa.
Ndio.
Hizi gharama unakuta hizi pesa zote ndani ya mwaka mzima, hizi savings zitakuwa nyingi sana. Hata itakuwa hatuna haja ama.
Ndio.
Kuna mtu alikuwa anasema ana sera nzuri sana, huyu alikuwa anaitwa Wajackoyah. Kama kuna kitu kizuri hata sasa kwa mwananchi wa kawaida, kama unaishi na madeni utakuwa na stress kubwa sana. Ndio unaona depression hata kwa wafanyakazi imejaa kwa sababu wamenyolewa. Na matajiri wanaendelea kuwa na matumbo. Kwa hivyo kama kuna uongozi mbaya ni kukataa kuwa na sei.
Ndio.
Tena juu akijiongeza pesa unaweka tiki. Wabunge wakipitisha hii unaweka tiki. Magari kama unaenda kwa mkutano unaandamana magari 200, si useme nataka watu wawili ama watatu.
Ndio.
Hizi gharama zote ndio inasababisha tuwe na madeni, tushindwe control mashule. Na mwananchi wa kawaida afinyiliwa kwa ushuru.
Ndio.
Unajua kama hizi pesa mwananchi yani venye ushuru unaenda kwa wingi, hayo mambo na maendeleo angefanywa kwa mpigo, tungesema yes.
Ndio.
Lakini kama tunakata ushuru na watoto shuleni walalamika, wafanyakazi wa kawaida wanalalamika, kuna haja gani?
Ndio.
Sieri uingie kwa matajiri unyonye pesa pale. Haige Magufuli ni venye tu alienda ni marehemu, lakini nilifuatilia uongozi wake ukanifurahisha.
Ndio.
Ya, ukitaka kumaliza umaskini, wacha kufinyilia maskini wa chini.
Ndio.
Tafuta, alikuwa na nini nzuri sana ajenda ya kwamba mama mboga na boda boda.
Ndio.
Lakini kumbe ni vice versa.
Ndio.
Badala ya wainue ndio anawapiga chini kabisa, mpaka tunashangaa hataki wa mama auze mboga ama hataki boda boda ama ni vipi?
Ndio.
Unasikia hayo mambo hapo, nimesikia eti mafuta imepanda tena, askari anakaa njiani anataka 100 ya hongo. Naelekea wapi? Si vijana watajimaliza wengi.
Ndio, ndio.
Operation itajaa tusipoangalia na Mungu aingilie. Ushauri mkubwa tu ni watu kuingia maombi, waombezi.
Ndio, ndio.
Wamlilie Mungu, maana Mungu hugeuza ajenda.
Alright.
Sema ukweli, punda amechoka.
Punda amechoka.
Capture.
Karibu. Anasema Apostle Chris huyo. Punda amechoka. Pascal.
Alberto, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumekucha. Sasa mimi naingia kwa upande mambo na budget.
Kumepambazuka.
Mimi nakumbuka kuna mmoja yuko kwa serikali, simtamtaja jina, alikuwa anaambia watu pesa si ya mamako.
Ndio.
Wacha ingilio.
Nimemjua.
Unajua ndio tulikuwa tunasema kwamba hizi hate speeches zikabiliwe vilivyo. Unajua mtu amekuwa nabii wa kisiasa ambapo sasa inatimia kweli.
Ndio.
Kwa hivyo sasa jambo ambalo liko ni sisi wa Kenya, kama vile mtumishi Augustine anasema akili kichwani. Tumeona vile zinavyotumika, ni sisi wenyewe sasa turudi si mwaka ujao tuangalie nani tunampeleka kule, kwa sababu wale tayari wameshatengeneza budget yao, hata zile za kutuhonga ili tuwarudishe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hii mambo hati tano tena sijui nini sijui nini. Sasa ni sisi wenyewe tuone sasa ni heri tuchukue mtu ambaye tunamjua na hana uwezo, yani tumpeleke pale aende atutetee, kile ambacho atapata atuletea.
Ndio. Ndio.
Lakini hawa Wacha waende nazo, kwa sababu hata tukilalamika wao wenyewe ndio wako kwa uongozi. Tuseme nini, tunafanya maandamano tutauawa, wao wenyewe ndio wako pale kwa kiti.
Ndio.
Kwa hivyo hakuna njia ya kusuluhisha, suluhisho ni mwaka ujao. Alafu tukiingia kwa upande wa nini, wa elimu.
Ndio.
Elimu wao vile wanavyosema wataita wazazi. Wanaita wazazi pale, kuna wazazi wengine ambao hata hizo shule washasoma. Ni wazazi wenyewe waangalie structure, waanze kusemezana wazazi wenyewe.
Ndio.
Kuna suluhu ambazo zitatoka kwa wazazi.
Ndio.
Kuna hata walimu wengine, walimu wakuu wengine walikuwa shuleni hizo na wanaweza kuwa contacted wasaidie ushauri.
Ndio.
Kwa sababu kuna walimu wakuu wengine walikaa zaidi ya miaka 10 shuleni, wanaanza kuangalia intelligence vile ya kuandaa kuendelea.
Ndio.
Alafu sasa wazazi ndio watatoa suluhu, sio waziri, sio nani, watu suluhu ya watoto wao vile watakavyokaa.
Okay.
Wazazi ndio watatoa, kwa sababu ndio wenyewe wanalipa karo na ndio wenyewe wanahudumia.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Na kama kuna hali zingine ambazo wataona kwamba shule imeji-involve na mambo mengine ya kipepo, sasa wazazi ndio wataamua.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Lakini sio watu mwalimu mkuu akiambia wazazi ujue, hakuna. Yeye wazazi wakifika pale yeye ananyamaza.
Ndio.
Wale representatives wa madarasa ndio waongee na wazazi. Kumekuwaje, kumekuwaje, kumekuwaje.
Ndio.
Alafu hii BOM sina imani nazo kabisa kabisa. Kwa sababu wao hata hawana watoto hapo shuleni.
Ndio.
Na hata kuna budget ya BOM management hakuna. Hata ni heri wale class representatives wanaketi na watoto.
Ndio.
Yeah. Sababu sasa tukiingia kwa upande wa upinzani, ujue kitu ni kwamba hata shetani yuko anatujaribu wenye imani.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo pengine uangalie kwamba unapata upinzani ili ukaribie Mungu. Na ndio maana unaambiwa kwamba kama mpinzani anauende anatoa unabii mwingine wa kusaidia, washike hiyo.
Ndio.
Lakini sasa hata upinzani kumaliza upinzani. Sasa ukikosa upinzani kama sisi ambao tumeokoka, kama shetani hakujaribu, tutapotoka kabisa. Kwa hivyo mambo mengine yako yanaletwa kwa njia nyingine. Ndio maana unakuta sasa hii hata hii serikali kwa sasa ni mimi naichukulia kama eneo iko kwa upinzani, kwa sababu wao ndio walikuwa upinzani, wamekuwa pale.
Ndio. Ndio.
Sasa hata ile ukweli wenyewe ambao unatoka kwa wenzao, wanaona wanawapinga, kumbe wanawasaidia kwa njia ile nyingine.
Ndani.
Wachukue kama ni mawe wanarushiwa mawe, wachukue wajenge, lakini sasa sio kuwakaribia.
Ndio.
Asante, barikiwa.
Asante sana Pascal Wajora huyu. Shukrani za dhati kwa kauli yako hiyo Pascal. Nimekupata vyema zaidi kwa jina bora zaidi. National Advisor mwenyewe.
Albaso mwenyewe.
Inakuwaje mti yangu?
Ah, how are you?
I'm fine mazee.
Uko good eh?
Niko good, niko fine, thank you.
Mnaona venye kinaturamba eh?
Bana kinatufanya ile kamambo.
Wacha kiturambe ndo tupate funzo.
Ndio.
Kwa sababu saa ingine tunaegemeaga mahali, tunadharau wengine, tunakosoa wengine, lakini ili hali kuna kaupenyo na kuna ka solution kiasi. Like sisi hapa kwa ground tungelikuwa tunachuja hawa watu vizuri, tungelikuwa tunajua hawa watu venye wanafikiria kutuongoza. Sasa hii unaona, nasikia watu wengine wanapiga nduru na SHA, ili hali walikuwa wanasema Uhuru ni mbaya.
Ndio.
Mimi kama mzazi sasa hii ninalia, mzazi ama mama, ninalia na hiyo Linda Mama, ninalia na ile school ID ilikuwa inatibu watoto, kwa sababu kama nitakuwa nimejirejista kwa SHA na nimeambiwa mimi ni mwananchi wa chini, ya kwamba naweza saidiwa kidogo na government ama naweza pata msaada.
Ndio. Ndio.
Mimi si mwananchi wa chini mwenye ambaye natoka asubuhi nikibahatisha maisha. Sasa ndo unajikuta uende ikawa kuna merry-go-round ya wenyewe inapitia kwangu, ama labda kuna pesa za mtu ametumia line yangu ili akasaidike mahali. Ile SHA inanihukumu ikiona mimi ni mdogo, inaniwekea limit ya kuninyonga ili hali sina chochote.
Ndio.
Wameingia mpaka kwa mifuko zetu, wanakata pesa direct.
Ndio.
Ulisikia wapi kama hiyo si ukora?
Ndio.
Na inakuwaje mtu hujawahi kanyaga hospitalini mwaka mzima na pesa yako imeliwa yote?
Ndio.
Hii ni ishara ya kwamba wanatueleza ya kwamba hii hii wizara ya afya haina pesa yenye ambayo wametenga kwa mgonjwa ama kwa mahospitalini.
Ndio.
Sisi wenyewe ndo tunatibu wagonjwa wenzetu.
Ndio.
Hapo tusikatae ile pesa inayotengwa sasa, hatujui inaenda wapi, kwa sababu yule mtu anakatwa pesa kila siku, yule wa chini, na pesa unasikia imetibu mtu fulani na yeye hajaugua, hajatumia SHA, hiyo pesa yake ndio inatibu watu, ndio ina Laza mtu, inabeba mtu na ndege, lakini kusema kweli hiyo pesa ya wizara ya afya bado haitumiki, inaingia kwa mfuko wa mtu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tufunguke macho wapendwa. Tukiingia kwa upande ya tuseme hii mambo na elimu, elimu naweza sema kusema kweli kuna venye kama venye huyu waziri wa elimu anaita ma principal bado hajafanya kitu hapo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndiposa nilikuwa ninasema hata sisi wenyewe tunatembea tukiongea na watoto wale ambao wamefanya vurugu, wale ambao wametoka wamefanya shida fulani.
Ndio.
Mimi huwa naongea na baadhi yao nikiongea ongea, unajua mimi ni rafiki ya watoto wote.
Ndio, ndio.
Kuna venye unaweza kuta mtoto ile kilio anakuelezea na ukiangalia uende ikawa labda ni kitu inatokea hata mashuleni. Kwa hivyo inafaa wakuje wasikize watoto venye wanasema na wasikie wazazi wanasema nini, pamoja na hao maprincipals.
Ndio.
Kwa sababu huenda ikawa shida kubwa inatokea hata kwa principals ama walimu wakiitwa pale kwa mkutano wanajitetea wakisema wazazi wetu ni wabaya, wanafunzi wetu wamekosa nidhamu kwa sababu ya wazazi wao pia hawajawafunza nidhamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kuna kitu kenye ambacho kinafichika hapo, kwa sababu mtoto wa sahii, Alberto, sikufichi, mtoto wa sahii hataki mambo na siri siri, anakuambia bu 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 bu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata ukiongea kitu kenye umeongea ni vibaya, anakuambia hey mama, lakini hapo hata umeongea vibaya mama, si ilikuwa inafaa at least ufanye hivi na hivi na hivi na hivi.
Ndio.
Sasa watoto wa sahii wako after kuangalia njia ikiwa straight, na inafaa tuende na hayo majira.
Ndio.
Pasipo kwenda na hayo majira, tutazidi kupoteza watoto na tunazidi kulia sisi, kwa sababu wao wanasimama wao kama vigogo wa kule juu, wakifikiria karne zao za ule uzee wao walikuwa nao.
Ndio.
Ati mtoto akitishiwa na kiboko anaogopa, ati mtoto akiongelewa fumbo anasikia.
Ndio.
Mtoto wa sahii hajui fumbo. Fumbo zilikuwa ni za enzi ya kitambo.
Ndio.
Sahii mtoto wa sahii anataka aone njia imenyoroka, na ukifanya vibaya anakukosoa.
Ndio.
Sasa hawa watoto kuna venye wanakosoa management ya shule, kuna venye wanaona mambo ambayo hayawafurahishi na wanayakosoa, lakini hawasikii.
Ndio.
Inafaa tuweko nao sote, waeleze, sisi tueleze, walimu waeleze, kisha waende wapange katiba ya kusimama na hizi shule.
Ndio. Ndio.
Unaona, manake tunakuwa tunajidanganya.
Ndio.
Na tukiangalia Kenya hata sahii hatuwezi sifu eti Kenya sisi ndio wasomi sahii. Elimu mashule ya watoto wa shule zimefungwa.
Ndio.
Sasa tunaonyesha mfano gani Kenya? Hata tukienda tukitembea tembea kule nje tukijisifu, hakuna kitu tunajisifu.
Ndio.
In fact Kenya sahii inaonekana kitu ingine ya kitofauti sana kulingana na yale masuala yote yanayopita katika nchi ya Kenya.
Ndio.
Tunaona tunadharauliana, yaani wewe umeweka kiongozi fulani lakini unamdharau. Tuliweka mahakama kama tegemeo letu.
Ndio.
Leo hii mahakama imekuwa inapuuzwa, hata ikisema kitu haisikiki. Iliwekwa ya nini?
Ndio.
Na kama mahakama itapuuzwa, je, IEBC tutaiamini sisi? Hapo hatuna imani, hatuna imani na kila kitu.
Ndio. Ndio.
Na kufinyiliwa venye tumefinyiliwa sahii, tumekuja kujua kumbe bottom up ni kufinya yule mzazi wa chini. Venye tulikuwa tumefungwa na kamba, sahii tunafungwa na chain ili tukatike tuishe.
Ndio.
Na kulingana na hii budget venye imepangiliwa sasa, laiti naona hizo tuta tunasema tunakuwa Kenya kuisha, si kwenye Kenya ya kuishi.
Ndio.
Tunakuwa tumeisha, maanake hatuelewi ni mbinu gani inatumiwa kwa huo muda wenye unaokuja ili hii budget iingiliane.
Ndio. Ndio.
Na nikikumbuka sana vizuri sana, kuna wakati ule rais wetu akitembea kwa ground alikuwa anasema yeye hatakopa.
Ndio. Kabisa, by the way.
Leo hii mkopo alikuwa amesema hatakopa.
Kabisa, alisema sisi tutaishi na minzi zetu.
Tunaishi na means na akili yetu.
Ndio, alisema kweli.
Lakini sasa hii kumbe mwanadamu ni yule yule. Kwa hivyo mimi siwezi amini mwanadamu ni yule yule, naamini Mungu wangu yule ninayemwabudu. Unakuja na ulimi mtamu, ukiingia unatumaliza.
Ndio.
Ndiposa tunasema hakuna mwanadamu mkamilifu.
Ndio.
Leo unaongea hivi, kesho umegeuka hivi. Leo unatuchekea, kesho umekuwa simba. Vile vile hata viongozi wetu wa ground hapa, masuala mengi tunaona yanatumiza bungeni, ni wao ndo wanapitisha.
Ndio.
Tuliwatuma watutetee, wameenda pale, wamekuwa wamesahau mwananchi yule amempea kura, amerauka saa 10 akipiga foleni, anaenda kutetea serikali na kukaa kwa serikali na kukula vizuri.
Ndio. Ndio.
Wapige sherehe zao, Wanunuliwe magari mazuri mazuri, wawekewe mafuta, watembee venye wanataka, na sisi hapa hatujasaidika. Tunawatuma wa nini? Itafikia tuchoke hata kupiga kura.
Ndio.
Mahali tumefikia, tumesikia tumechoka sasa hivi. Maanake haina haja unachagua mtu kwa ground akienda pale ameshirikiana na maeneo ya juu, amekuwa na ujuzi wa chini tena.
Ndio.
Akirudi hapa anatudanganya eti oh, mimi nilikula sukuma bila chumvi ya watu. Unatudanganya sisi wenye ambao tunakosa hayo mafuta. Kwa hivyo wapendwa, nitufungue masikio tuangalie hawa viongozi wetu wanashinda wakituchekea leo. Imagine wanatuchekeaga wakiwa wanahitaji kura. Wakishaingia pale simu zao ni yaani ukipiga inakuanga ni namba busy ama itane mpaka ikate. Ukimpelekea mswada ama hata shida ama tatizo yoyote, kama kiongozi wako ama rais wako wa ground, anakujibu venye anakujibu.
Ndio.
Anakujibu kimadharau. Sasa ndio maana tunachoka, ndio maana tunasema jameni, basi wewe kama umekula ukashiba, kisha mwenzako pia kule.
Ndio.
Ndio maana hatuna imani na mambo mengine ya kushinda tukirudia tukirudia eti oh, mtoto akifeli ataripiti, utaripiti uzidi kutuangamiza.
Ndio.
Sasa hii serikali tunataka iripiti izidi kutuangamiza. Mwishowe mahali tutaenda kuangukia, tunaangukia tena tumeachiwa deni kubwa kando na lile walilikuta. Sasa ile serikali inaingia tena, inakuwa tena imeanza chini na itatumiza bado.
Ndio.
Unaona Kenya hivyo imeisha. Kwa hivyo wapendwa, tufungue macho.
Ndio.
Mimi sijaona mtu wa kututetea.
Ndio.
Sijaona mtu wa kutupenda. In fact kama imefikia wanadharau mahakama, wanataka watuletee ugonjwa watuangamize. Huko ni kutupenda ama ni kutumaliza?
Ndio.
Nasikia jana wanasema eti serikali hospitali ambayo inatuma mgonjwa akanunue dawa wakuje waanze na Moi. Manake huyu waziri wa nini wa afya, yani anatupaka mafuta yenye ambayo ni ya uongo kabisa, akijifanya ako kwa usawa mahali alipo.
Ndio. Ndio.
Hakuna kitu ameongoza. Bado percentage yake iko chini kwa sababu hajatembea kwa ground akajua venye mwananchi anaumia.
Ndio.
Hakuna hata Panadol kwa hospitali. Na mtu unatumia SHA, unakatwa pesa unatumwa chemist.
Ndio.
Kwa nini wasitembee wakaangalia hilo? Ni kutupumbaza tu pale juu. Hatuna viongozi, Kenya imebaki iongozwe tu na Mungu.
Ndio.
Yangu ni hayo na Mungu awabariki.
Asante sana Nation Advisor huyo kwa kauli yako kwa kina tena zaidi. Nation Advisor zungumza kinaganaga. Hafichi lolote hapa, anayeweka paruanja. Asante tena zaidi Nation Advisor kwa kauli yako. Tomaso.
Ndio mimi Alberto.
Vipi?
Habari ya asubuhi Alberto.
Safi kabisa.
Kama nilikuwa nachangia kidogo tu. Manake punda amechoka.
Punda amechoka.
Mambo ya budget hiyo, punda amechoka. Na upande wa elimu.
Ndio.
Wale watoto ambao wamechoma shule. Wamechoma kwa sababu ya makosa ambayo wanayaona wanafanyiwa na walimu wao. Kwa hivyo saa hii tumejua mtoto alikuwa na sababu
Ndio.
ya kufanya hivyo. Kwa hivyo hii gharama hii walimu wagharamike, wajenge hizo mashule.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu zile dalili ambazo walikuwa wanazionyesha na watoto hawakufanya haraka ili wasuluhishe hiyo nini.
Ndio.
Kwa hivyo walimu wagharamike, sio wazazi, napinga kabisa.
Okay.
Kwa hivyo ni hayo yangu, ni hayo tu.
Aya, sawa Tomaso. Natoa kauli yake hapo kuhusiana na masuala ya uharibifu ambao umekuwa ukifanywa na wanafunzi wetu kwa njia sawa tena zaidi. Haya, Pascal.
Alberto.
Hey.
Kuna point moja ambayo ni ya usalama.
Ndio.
Kwa sababu Kenya wafikirie ile bomb blast. Ile ofisi ilikuwa ya Amerika.
Ndio.
Sasa hii wanajiunganisha na Amerika. Amerika inapigana na Iran.
Ndio.
Akili kichwani, chembelecho Pastor Augustine.
Asante sana Pascal. Eish. Pascal anasema umekuwa mwanafunzi mzuri sana. Pastor Augustine anasema akili kichwani. Mambo mengine ujaribu, hauhitaji kuambiwa kila kitu. Akili kichwani. Mama Meshaki.
Alberto.
Hey.
Umemkaje?
Niko safi mami.
Salama. Mimi namunga mkono Pastor Augustine. Hao viongozi wote, ma president nini.
Wangepunguziwa mishahara.
Ndio.
Mishahara zao zikatwe. Ili deni kama inaweza ikalipika.
Okay.
Ili deni kama inaweza ikalipika. Kwa sababu gani Hii mshahara, maana hizi safari zao, kama unasikia mtu anasafiri na anakula pesa nyingi. Hizo hazifai, maana hiyo pesa inatoka kwa mwananchi.
Okay.
Na si vizuri. Hizo safari zipunguzwe, wazipunguze. Na kama hawatapunguziwa mishahara yao, washughulikie hao wageni wao. Wao wenyewe.
Okay.
Hiyo ndo yangu.
Asante. Asante. Meshaki huyo. Siongezi sipunguzi lolote, mama Meshaki huyo anatoa kauli yake hapo. Asante sana. Shukrani za dhati hapo. Endelea kushikilia tu papo hapo. Okay. Aha, kuna watu walikuwa watuma jumbe zao hapa. Dan Ronge Juu alisema alituma 50 bob yake. Okay, Dan. Okay. Ile message ile ya kutuma ndio unapaswa unitumie. Sawa. Granton.
Yes, bwana.
Vipi?
Safi Alberto, habari ya yeye?
Safi.
Sasa tuingie direct kwa mada.
Twende kazi.
Unajua mimi kwa maoni yangu huwa nasemaga kila saa huwa tunalalamikia serikali. Lakini tukitafakari yenyewe, tukichunguza sana, wafanyikazi wa serikali wamekuwa wengi kushinda serikali zile zilizopita kwa kusema kweli. Kwa sababu leo hii tutasema kwamba unajua wakati wetu tunaweza sema wakati tukikua sisi ilikuwa automatically mtu akienda retire, anaenda retire, anangojea retirement yake, analipwa, hiyo story inatoka.
Ndio.
Lakini leo hii unapata mtu ameenda retire na bado anakula half salary analipwa mpaka leo. Sasa mwananchi wa kawaida kama mimi ama na wewe, kwa kusema kweli, ile mshahara ambaye anakula yeye, kwa sababu ameenda retire na bado anakula half salary, alafu na ile nafasi yake imeajiriwa mfanyikazi mwingine.
Ndio.
Tunajua katika ile nafasi inalipiwa wafanyikazi wawili kwa kusema kweli. Sasa tukiangalia vile na serikali tokea ianze, tuliona ianze hiyo mfumo mpaka leo hii.
Ndio.
Kusema kweli kuna pesa nyingi za serikali ambazo huwa zinalipaga watu ambao wako manyumbani. Tena kando na hiyo na retirement yao wanapewa. Sasa hiyo ni kitu ambayo tuangalie katika uchumi wetu wa serikali. Ndio tunasema kwamba unaenda juu, lazima utaenda juu kwa sababu kila mwaka kuna watu wanaenda maretire na bado wanangojea retirement na bado wanakula salary.
Ndio.
Hiyo kitu kwa kusema kweli tu, hata tukilalamikia serikali bado tutalalamika, budget inazidi kwenda juu, tunazidi kuwa na madeni kwa sababu wafanyikazi wa serikali wamekuwa wengi ukweli. Hey, sasa hiyo ndio sababu hiyo ambayo mimi kwa maoni yangu huwa nachunguzaga nitake kujua ni kwa sababu gani mtu ameenda retire. Si tukikuwa ukienda retire unangojea retire.
Okay.
Alafu serikali inaajiri mfanyikazi mwingine, mshahara umekatwa.
Okay.
Lakini leo hii bado wanalipwa. Sasa ile mshahara si sisi ndio tunawalipa. So lazima vitu zingine ziende juu.
Okay.
Hiyo kwa maoni yangu tu mimi naona ni hiyo.
Asante. Asante sana. Shukrani za dhati. Asante sana Granton kwa njia bora tena zaidi. Aha. Rudia paybill, alafu nipe jina la mwimbaji ameimba before huyo. Okay, paybill. Nani? Alvan Kioi. Shikilia tu papo hapo. Ni Kiboi. Sisi tunataita Kiboi. Sawa. Moni Alberto, mimi nasema walimu wafanye urafiki na wanafunzi pia. Walimu wasikae kwa shule zaidi ya miaka 3, then waziri aite wazazi na walimu na waulize wanafunzi wenye wako tayari kusoma wabaki, wale hawataki waende na wazazi wao. Alberto, tumechoka kabisa. Hajasema jina lake nani huyo. Maziomala anasema Sifa, namba ya paybill ni ile ile au ni Maziomala? Namba ya paybill ni ile ile. Now that watu wananiuliza paybill, wacha niwapatie paybill jamani. Wacha niwapatie paybill. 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 Wacha niwapatie.